MZARAMO wa Simba ambaye yeye alikuwa kule visiwani Zanzibar kufuatilia michuano ya Kombe la Mapinduzi ambapo Simba Sports ameshatolewa hapo jana, amerejea Dar es Salaam, lakini leo Young Africans wamerejea na MZARAMO alikuwa humu. Vipi bana?
Safi, mambo mzima?
Kwema? Mzima wa afya leo?
Ah, afya kabisa.
Salama kabisa.
Salama.
Hauna ulichosahau Zanzibar?
Ah, hakuna. Nilichosahau ni kuondoka jana, ikabidi niondoke leo kwa sababu nimemsubiri mtani wangu ili nimsindikize na yeye, kwa sababu maneno yalikuwa mengi na siku zote kabisa unaona ngoma ikilia sana mwishoni inapasuka. Kwa hiyo kilichotokea ndio hichi, nimewasubiri watani wangu, basi nimewasindikiza, wameondoka.
MZARAMO umetrend huko Zanzibar.
Ah, sana sana sana.
Kwa nini umefanya hivi?
Mengi mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Umepasua vitu.
Vitu vilikuwa vingi vikubwa kama ulivyoona, na ndio hivyo imekuwa.
Kwa upande wako michuano ya Mapinduzi ya msimu huu kwako ilikuwaje? Umeenda lakini hujakaa muda mrefu umesharudi. Hivi siku 5 umemaliza ndugu yangu?
Ah, siku 5, tarehe 3 leo tarehe ngapi?
Tarehe 7.
Tarehe 7. 3 mpaka hiyo inakuwa 4. Siku 4, lakini mimi sitokwi na siku 4 kwa sababu unakumbuka Simba alikuja mechi ya kirafiki akacheza mechi 2. Lakini kweli nilikuwepo, kwa hiyo inapokuwa Simba na mimi nipo.
Msimu huu umekuwaje kwa upande wako? Safari umeenda lakini tayari mmerudi kama mabingwa watetezi, hamkufanikiwa kutinga hata nusu fainali.
Mipango haikuwa ya kutaka kuchukua lile kombe. Mipango haikuwa hivyo kwa sababu ndio maana ukaona leo watu wanakula mwewe muda huu wanaondoka pre-season huko.
Tena.
Sasa kama ungefika kule ungeendaje pre-season?
Kwa kule mlikuwa mmeenda kukamilisha ratiba tu ili mpate Dubai.
Yale mashindano yana sheria zake kinchi, lazima uende ukashiriki. Kwa hiyo tulivyotoka basi wamerudi baadhi ya wachezaji, kocha anataka wachezaji wake tuondoke Dubai huko, watu wakanani wameitwa na tajiri. Kwa hiyo wamekwenda na tajiri.
Tajiri kawaida.
Umeona ndugu zetu leo wamerudi, waliosema sijui niagizie ubuyu. Uzuri nilikuwa na Ally Kamwe leo kwenye boti na akanita mwenye MZARAMO, njoo ubuyu wangu uko wapi? Nikamwambia wako. Alishindwa hata kununua ubuyu kwa sababu aibu. Na jana alikuwa anatafutwa na waandishi wa habari. Jana alitoka Unyoya. Kwa hiyo na leo asubuhi alishindwa kabisa hata kwenda sehemu kwenda kutafuta zawadi ubuyu na nini apeleke huko.
Kwa hiyo mlikutana na Ali huko mkagaiana zawadi kwenye boti.
Kwenye boti nilimkuta nikampa tende akala wale, lakini yeye alishindwa. Jana baada ya mechi alikimbia. Yule msemaji wa Singida alikuwa anamtafuta hakumuona, lakini na waandishi wa habari walikuwa wanamtafuta hakumuona, katoka Unyoya. Mwisho wa siku wamerudi hapa, tumewaona na nyie mlikuwa mashuhuda katika kuwaona. Kuna baadhi ya wachezaji kweli wamekuja na begi, lakini kuna wachezaji wengine wale wa BB na wengine walikuja na shangazi kaja, wanapanda pale. Sasa nimejiuliza, je, walishindwa kuwapatia mabegi au nini? Mishangazi kaja imeingia mule chungu mzima. Naamini mlikuwa mnamulika na mkaiona shangazi kaja inaingia mule.
MZARAMO, mbona sisi hatujaiona? Wewe umeitoa wapi?
Labda we macho yako yalikuwa kipofu, kaangalie kamera yako vizuri. Kama ulikuwa unaangalia wanaotoka, kwa sababu baadhi hawakubeba, wanabebewa, lakini ile shangazi kaja yalikuwa yanaingia kwenye namna gani?
MZARAMO, jana umeshuhudia mchezo wao dhidi ya Singida Big Stars.
Ngoja msikilize huyu mrefu.
Pengine ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wako?
Hebu wewe mrefu kaa pembeni. Kabe, eh?
Jana umesema ulibakia kuwasubiri watani zako. Wamecheza dhidi ya Singida Big Stars ambao wao walikuwa full mkoko. Kwako ilikuwa ni mechi ya namna gani kwa upande wa burudani pia?
Mimi nilijua watatoka. Nilijua pamoja wanacheza na mashangazi zao, lakini nilijua mechi ya shangazi, lakini watatoka tu. Umeona? Uliona kabisa alikuwa Paulo Godfrey Nyang'anya, lakini na Deus Kaseke, unaona kabisa walikuwa wanawakaba wenzao, lakini mwisho wa siku walivyotolewa wao, ukaona timu inafunguka. Umeona? Kwa hiyo nilijua hivyo, ndio maana mapema tu kama uliona clip yangu inasambaa ile ya kusema kaka yako akitangulia jando, basi we mdogo mtu huku unaunyaunya. Ukisikia kule anapiga kelele, huku we yanaanza kukutoka. Kweli Simba katangulia jando, Kanani kamaliza, lakini yeye umeona kilichotokea. Kwa hiyo amerudi. Sasa hivi wamekaa wanajifariji, wanasema sio wao wametoka, sio kama sisi.
Wao wametoka unbeaten.
Sisi haihesabiki hiyo. Mbona tukiwaambia sie magoli tuko juu wao hawataki. Wao wametoka nafasi ya pili kwenye kundi lao na Simba ametoka nafasi ya pili kwenye kundi lao. Kwa hiyo hiyo unbeaten sijui nini inategemea na timu uliocheza nayo. Umeelewa? Kafungwa, tumefungwa. Tumetoka, wametoka. Kwa hiyo hivyo ndio kama vile wanavyojisema sijui oh unbeaten sherehe na nini.
Si mbona kimataifa hatusemi tulikuwa tunaua huku na huku huku na wangekuwa wao, si alikuwa maneno mengi.
Zimebaki timu nyingine kutoka Tanzania bara, Namungo, Azam FC na Singida Big Stars. Mchezo unaosubiriwa ni Singida Big Stars dhidi ya Azam FC. Karata yako kwa nani?
Mpira unadunda na inategemea wachezaji wanapoamka na kujitoa kwao, kwa sababu waliobakia wote kiwango kidogo wanafanana, lakini namuona kama Azam yuko juu zaidi, umeona. Lakini kwenye mpira lolote linatokea. Sasa wao wenyewe hata nani, inatakiwa yetu yawe macho, tuangalie nini kinatokea.
Shukrani sana.
Asante sana.